Mtazamaji wa Sam Media, tuko hapa katika kata ya Murukurazo ambapo tunazungumza na wananchi wakazi wa kijiji cha Nyakiziba, kitongoji cha Ruhembe, na tunazungumza hasa kuhusiana na zao la miwa. Ni zao ambalo kwa asilimia kubwa sana wakazi wa mtaa huu, wakazi wa kata hii wanalitegemea sana katika kujiingizia kipato. Tunazungumza na mojawapo ya wakulima ambaye na yeye ananufaika kupitia zao hili. Hem, tuambie kwanza unaitwa nani?
Naitwa Simon Amos.
Sawa, hem tuambie zao hili la miwa ni zao la namna gani kwenu ninyi wakazi ambao mnajihusisha hasa na zao hili?
Zao la miwa ni zao ambalo kwa mara nyingi tunalitumia kwa ajili ya kupata kipato, lakini pia kwa ajili ya sasa, siwezi nikasema sijui ni chakula, sijui ni kwa jinsi gani labda tunalitumia, lakini sasa tunalitumia hata kula.
Sawa, kwamba wanalitumia kujipatia kipato, lakini wanalitumia kama chakula. Mtu ambaye anataka kuanzisha kilimo cha miwa anatakiwa awe na vitu gani ili kuweza kuanza kulima zao hili?
Zao la miwa, vitu ambavyo vinatakiwa, cha kwanza ni mbegu, lakini pia kingine ni maeneo ambayo ni rafiki na miwa, maeneo ambayo yenye maji maji kiasi kwamba yani maeneo hayo maji hayaishimo, hata kama huwezi ukamwagilizia, lakini kwa chini chini maji yamo, sio kama nchi kavu ambapo huwezi sehemu ya nchi kavu huwezi ukapanda miwa sababu haiwezi kastawi, na maji ndo rafiki na miwa.
Sawa, tuambie mbegu za miwa zinapatikana vipi?
Mbegu za miwa ni miwa yenyewe tu, unapokata mua upo yani usawa hapo juu juu tu ndo mbegu. Mfano kama hili hapa, unaona hapa walishakata mua, kwa hiyo hili lililosalia ukikata hivi alafu kaenda ukapanda hili hapa, hii ndo mbegu ya mua.
Sawa, mkulima anapopanda zao hili anategemea kupata mazao ama kuvuna baada ya muda gani?
Zao la miwa halichukui muda mrefu. Kama nataka kuvuna labda miwa imeshakuwa kweli, takiwa uvune baada ya miaka 2. Lakini kwa kama una uhitaji wa pesa sana au labda unataka kuanza kula tu, hata mwaka mmoja unaweza ukala bila shida.
Sawa, hem turejee hapo nyuma kihistoria, miwa hii ama zao hili la miwa limekuwa likiwasaidia vipi kutatua changamoto zenu za kila siku kama wakulima wa eneo hili?
Zao la miwa linatusaidia sana sababu ukiwa na uhitaji wa hata chumvi, sabuni, unaweza ukakata hata miwa mitano au sita, unapeleka kijiweni, unauza, unajipatia mahitaji madogo madogo ya nyumbani. Kwa hiyo zao la miwa limekuwa likitusaidia sana katika kupata mahitaji madogo madogo ya nyumbani, lakini pia kwa wale wenye mashamba makubwa wanauza na kupata hela nyingi kabisa, wanafanya vitu vikubwa nyumbani, hasa kubadilisha mazingira ya nyumbani na vitu vingine zaidi na zaidi.
Sawa, wewe ni mkulima wa zao hili la miwa ambaye umebahatika kufanya kilimo hiki kwa muda mrefu. Tuambie hali ya soko iko vipi, soko la miwa kwa hapa mtaani kwenu, lakini hata nje ya mtaani kwenu iko vipi kwa ujumla?
Soko lipo ni hapa hapa mtaani kwetu, tunauziana sisi kwa sisi, maana ili eneo unaloliona ni naweza kusema lina watu wachache kwa kitongoji hiki, walio na eneo kama hili ni wachache. Kwa sasa wengi hawana maeneo kama haya ambayo yanaweza yakastawi miwa. Kwa wale ambao hawana maeneo kama haya ndo tunaowauzia, lakini pia hilo ndo soko la ndani. Kuhusiana na soko la nje, labda mikoani, hilo hatuna, lakini kwa mara chache wamekuwa wakija watu kutokea Kahama huko, wanakuja wanachukua mizigo ya miwa wanaenda nayo, ingawa sio kwa urahisi sana, ni mara chache sana kuja kuchukua zao la miwa huku kwenda kuuza huko, lakini wakati mwingine wanakujaga huku wanachukua wanaenda nayo kuuzia huko.
Sawa, kwa bei ya sisi soko la ndani iko vipi bei yake?
Bei ni ya kawaida sana. Mua mkubwa mfano kama mua huu hapa, unaona mua huu hapa, kwa bei ya soko la ndani unauzwa shilingi mia, kama imeenda sana shilingi 500, lakini sasa unaweza ukashuka mpaka shilingi 300 kulingana na wingi wa miwa iliyopo.
Ya, kulingana na wingi wa miwa iliyopo ndio ambayo inatupa bei halisi ya sisi wenye soko letu la ndani zao hili la miwa.
Upandaji wa zao hili la miwa hakuna cha utaalamu tu, ni mazoea. Ukipata mbegu ya mua una maeneo ya kupanda tu, unaenda unakadiria kama ni hatua mbili kwa ukipima hatua mbili shina baada ya shina unaweka mbegu ya mua, ni wewe tu. Hakuna utaalamu tunaotumia kwa kupanda mbegu za miwa.
Okay, sawa. Pengine sasa wito wako ni upi kwa wataalamu ambao pengine wanakusikiliza ama wanakutazama kupitia hii na Sam Media?
Wito wangu ni kuwaomba wale wataalamu wa kilimo wafike huko, watoke huko mijini wafike kijijini, waangalie shughuli tunazozifanya. Pengine yawezekana tunazifanya kwa mazoea.